Wategemee kwamba tunakuja na vitu vingine vizuri, kwa sababu hii pambano tulijipanga kwa sababu ni kwa muda mchache tulijipanga. Sasa tushaona mapungufu yako wapi, bondi yetu anahitaji nini, na kweli tutaenda kufanya kazi. Watanzania wategemee furaha zaidi, kwa sababu tulisema wamemkanyaga nyoka mkia, sasa nyoka atawagonga ile mbaya.
Mwalimu kwenye pambano iliyopita na Watanzania walitegemea kuwa Twaha atakuja kusafisha mwaka kama ilivyosema kwa ushindi wa KO ama TKO, lakini tumeona hapa ushindi uliopatikana ni kwa pointi. Unaweza kusema hichi ndicho ulichomfunza ama ndicho ulichomwagiza ama mnapokea kulingana na kile ambacho kimetokea?
Ushindi ni ushindi tu, uwe wa knockout, uwe ushindi wa point, mradi tumeshinda. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi hata wa point, kwa sababu unaposhinda, unapocheza bondi yako anapocheza raundi 10 ndio unaamini kwamba bado yuko fiti. Lakini tungepiga raundi ya kwanza na ya pili inakuwa sio, ni nzuri kwa Watanzania na ni nzuri kwa bondia, lakini kifitness utaamini bondia yangu uko fiti, kumbe hayuko fiti. Akikutana na bondia mwenye uwezo wa kucheza raundi 10 anapoteza. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda, na hiyo ni faraja kwetu sisi wa Tanzania.